Hayawi sasa yamekuwa. Hii ni ile part 5, part number 5 ya mjengo wetu ule ambao uko mpakani kule. Bana, nikwambie tu kwamba uzidi kutufuatilia na uzidi kuwa karibu na sisi, kwani utapata vitu ambavyo vilivyo bora kabisa. Vitalis Ujenzi wanazidi kufanya vitu vikubwa sana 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 ambavyo vitakufanya ubaki ukiwaza kwamba what is it. Kwa mfano hapo ni sehemu ambayo sasa imefika eneo la lenta, sehemu nyingine upande wa madirisha. Ni jinsi gani mjengo wetu unavyoenda, na ukitazama mjengo kwa makini una nguzo za kutosha. Baraza yenyewe ya heshima kabisa. Ukitaka baraza ya ngazi nini kila kitu. Ya, usije ukawaza ni jinsi gani unaweza ukapata sehemu au mafundi bora kabisa. Bado ndio ule mjengo wetu tunavyouona na mambo yanazidi kuwa mubashara kabisa. Kwa hiyo hapo hatua inayoenda ni kumimina lenta na kuweza kujenga tofali za juu na kuweza kupaua. Tazama ngazi ya nyumba ni ya heshima kabisa yani. Achana na ngazi za kitotototo ambazo unaziona mtaani. Hii ngazi ni imeenda shule. Wauni wanasema imeenda skonga. Noma sana. Tunaimarisha nyumba kwa nguzo za kijanja kabisa ambazo zitakufanya ufeel proud na ujione kabisa kwamba mjengo ni nao. Bwana, nikwambie tu kwamba Vitalis Ujenzi wanazidi kufanya vitu vikubwa sana. Cha msingi tupatie kazi, utupe nafasi tuweze kumove from one place to another. Nakwambiaje kwamba hakuna haja ya kuumiza kichwa, una haja ya kuumiza kichwa. Vitalis Ujenzi ndio watu pekee ambao unapaswa kuwatafuta ili mambo yako yaweze kuwa mazuri. Sahau kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana as Vitalis Ujenzi pale mjini Instagram, Vitalis Ujenzi pale YouTube na Vitalis Ujenzi pale Telegram. Bana, nikwambie tu kwamba hatujawahi kukosea katika ufanyaji kazi wetu. Tukwambie tu kwamba endelea kubaki na sisi, uenjoy mambo mazuri. Vitalis Ujenzi for everybody.